Kenya kwa upande ya intelligence iko top 5, wako sawa sana kwa upande ya intelligence. Sasa wacha nikuambie wewe, kazi ya intelligence ni kumpa habari serikali. Sasa katika hii by election, intelligence imeshajua Imenti kuwa opposition inachukua hiyo kiti. Sasa kwa vile wamejua opposition inachukua, lazima tena wale watu wanaongoza kwa mambo ya propaganda, ukora, yaani kudanganya watu akili, ni hawa wa intelligence. Sasa ndio sababu unaona kuna mambo imewekwa kwa gazeti hapa, ati sijui yule mgombeaji kwa upande ya UDA sijui ako na nini na nini na nini kwa gazeti hapo. Hiyo yote ni ujanja ya kufanya nyinyi akili yenu kuwa ati yeye atolewe katika hiyo race, isemekane UDA hakusimama, kwa sababu wanajua ikiendelea mpaka mwisho, Rigathi kwa campaign ni noma, my friend, atatwanga huyo asubuhi na mapema. Sasa kwa ajili serikali haitaki aibu, wanaleta mambo kama hii, wanasema huyu bwana alikuwa kuna sijui nini mambo nini, atolewe. Sasa hiyo yote ni kazi ya serikali yetu. Okay, pia itakuwa sawa kama huyu atatolewa, akiachiwa yule mwingine haendelee huko Imenti, ni sawa. Yote hiyo kazi ni kwenyu. Na sasa ifikapo 2027 huenda ikawa inabidi Ruto abadilishe siasa, kwa sababu hii siasa hii by election itakuwa hiyo ni kama kupima upepo. 2027 ndio ngome yenyewe itakuwa. Okay, wacha tutaangalia UDA itapata viti ngapi kwa hii by election na opposition itapata ngapi. Okay.